Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi nara alwujuda bi tal'ati Abil Qasim Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alladhi la nastati'u lahu haddan wala hasran, salatan wa salaman daimain mutalazimain ala habibika wa nabiyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa ba'd. Ndugu zangu, katika vipindi vyetu hivi vya dini vinavyoendelea, kwa mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala, leo tunakusudia tuzungumze fadhila za kuwatazama wazazi wawili na kuwaheshimu, kwa sababu katika mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayapenda zaidi, mtu kumuona anashughulika na wazazi wake, anaumia na wazazi wake, anapata tabu kwa ajili ya wazazi wake. Kwa nini? Kwa sababu siku moja Abdullah bin Mas'ud radhiallahu ta'ala anhu alimfuata Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, hebu nipe habari katika amali ambazo Mwenyezi Mungu anazipenda. Mtume akamwambia mambo matatu, jitahidi sana kuyafanza mambo hayo. La kwanza alimwambia as-salatu ala waqtiha, kujitahidi kuswali kwa wakati. Kujitahidi kufanya hivyo kwa wakati, Mwenyezi Mungu wewe atakupenda sana. Kwa hiyo unajitahidi wakati wa swala umefika, unafanza ibada ya swala, Mungu atakupenda sana. Unaingojea swala, Mungu anakupenda sana. Lakini jambo la pili, albirru liwalidaini, wazazi wawili kuwafanyia wema. Wazazi wawili kuwafanyia wema. Kwa nini? Mtume anasema aljannatu tahta aqdamil ummahati, pepo iko chini ya nyayo zake na mama. Yani mama yako unatakiwa umuinue, ainue mguu wake, pepo yako iko chini ya unyayo wake. Sasa ikifika pahala mama yako huna time naye, mama yako huna habari naye, baba yako huna habari naye, Mwenyezi Mungu anaondosha baraka kwenye kipato chako, Mwenyezi Mungu anaondosha baraka katika mambo yako, na pia Mwenyezi Mungu anakukasirikia. Kwa nini? Mwenyezi Mungu amesema ndani ya Qur'ani, waqala rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Mwenyezi Mungu amehukumu asiabudiwe yote isipokuwa yeye, wa bilwalidaini ihsana, na wazazi wawili kuwafanyia wema. Imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma, haswa atakapofikia umri wa utu uzima wote wawili, kilahuma au ahaduhuma, mmoja wao, au kilahuma, au wote wawili wamezeeka, fala taqul lahuma uffin, usije ukathubutu kusema nao neno kwa kuwaguna. Wala taqul lahuma uffin, usiwagune. Wala tanharhuma, wala usiwakaripie. Waqul lahuma qawlan karima, sema nao maneno mazuri. Wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma, tena basi tandua mbawa zako za huruma, yani kama vile kuku anavyoweka vifaranga wasipate na upepo mkali, na wewe wakumbatia wazee wako kwa mapenzi na huruma. Waqul lahuma qawlan karima, sema nao maneno mazuri. Sema nao maneno mazuri, wakumbatie kwa huruma. Tena waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, tena umwombee dua, umwambie Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu warehemu wazazi wangu wawili kama wao walivyonilea mimi wakati niko mdogo. Mwenyezi Mungu mpaka anatufundisha dua sisi za kuwaombea wazazi wetu wawili. Leo mtu anakuwa mkali kwa baba yake, anakuwa mkali kwa mama yake, anamguna baba yake, anamguna mama yake. Unaipataje salama wewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ndio maana unakuta baraka zimeondoka kwa watoto wengi, nuru zimeondoka kwa watoto wengi. Hakuna aliyewaroga, wamejiroga wenyewe kwa kuwakosea wazazi wawili. Baba anakutuma, mwanangu nitumie 10,000, wewe kwanza unaanza kupiga kelele, baadaye ndio unaituma. Lakini kuna watu wanakwambia uwatumie, tena wanakulazimisha uwatumie na ya kutolea. Lakini baba anaweza kukutuma akakwambia mtumie pesa, akakutaka 5,000, ukamtumia 5,000 na wala hakwambia kutolea, na bado anakuombea dua. Lakini kuna watu wanakulazimisha ya kutolea, na usipompa itakuwa deni, hata siku ya tatu atakumbusha, jana ulinitumia bila ya kutolea, leo ongeza, na mtu unaiongeza. Lakini kwa mama na baba unakuwa mkali, huna lugha za kuwafanya wazazi wajisikie faraja kama kweli wamezaa. Na wahusia pamoja na kuhusia nafsi yangu, wale ambao wazazi wao bado wako hai wajitahidi sana, hawawezi kuipata pepo hata ukiswali, hata ukifunga, hata ukienda hija mara nyingi. Kama mama na kinyongo, pepo huwezi kuipata. Mkumbuke sahaba Alqama ilivyomshinda shahada kwa maudhi tu ya kumuudhi mama yake, lakini Mtume alipojua kama sahaba huyu shahada inamshinda, Mtume alijua bila shaka mama ana matatizo na mwanawe. Mtume alikwenda kwa Alqama, yuko katika sakarati mauti, akamuita yule mama akamwambia, naomba mimi masahaba zangu mnikushanyie kuni niweze kumchoma leo Alqama kabla hajachomwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mama aliposikia maneno hayo akasema, mwanangu usimchome, mimi nimemsamehe. Mama yule kutamka vile, Alqama inatoka shahada chumbani na Ulimwenguni. Kwa hivyo unaweza kushindwa hata kutoa shahada maadamu wewe baba yako na mama yako hawako radhi na wewe. Mwenyezi Mungu atuafikishe haya tuliyosikia tuweze kuyafanyia kazi, tujue hatuna ujanja kuipata pepo kama baba na mama hatuko nao sawa. Mtu ambaye amemkosea baba yake, amemkosea mama yake, atafute mashehe, atafute wazee, watu wazima, wakakae na baba yake warekebishe jambo kabla wazazi hawa hawajatangulia kuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuafikishe tuweze kuyafanyia kazi tuliyosikiliza. Wama alaina ila balaghu mubin, wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.